Leo tunaangazia sanaa ya utengenezaji wa maudhui mitandaoni,
Content creation
content creators. Hatari sana na fursa ambazo zipo katika kupata kipato kwa wasanii na watengenezaji wa maudhui. Tuko na Shamsi Ramadhani maarufu kama Duka Huru, pamoja na Maureen Sima Momo, maarufu kama You People.
maarufu kama you people. It's you people.
Karibuni sana.
Asante sana.
Hebu tuambie katika fursa hii mpya kabisa, hasa kwa vijana, fedha zinatengenezwa vipi?
Kwenye kutengeneza pesa kwa content creators kuna direct income, alafu kuna indirect income. Direct income yes, tutamchukua Momo, atafanya jambo letu, tutamlipa kwa ubunifu wake.
Hii ndio moja kwa moja sasa.
Indirect ni kama unaingia partnership na ile mitandao. Let's say Instagram wana monetization ambayo either unalipwa gifts, sisi tunaangalia tunakulipa, au tunalipia kuziona content zako subscription, au YouTube kuna zile revenues zinatengenezwa in terms of views. Kwa hiyo only hizo njia mbili kwa sasa hivi Tanzania.
Maanake kuna hii dhana nyingi sana ambayo ukipita mtaani watu wanakuambia huyu jamaa analipwa na TikTok, sijui wanafikiri kuna fedha mahali zimekaa tu kwamba wewe ukipandisha kitu kuna hela inaingia.
Yeah.
Ingawa naelewa wakati TikTok inaanza ilichagua watu kadhaa ikawalipa kwa ajili ya kupaza.
Yeah.
Yeah.
Lakini hebu waambie vijana sasa hivi wanaofikiri tu wakiona maudhui wanafikiri yale yamelipiwa, mtu katengeneza hela kirahisi tu.
Hapana, hawakulipi hivyo, unalipwa kulingana na traffic unaoleta. Hii mitandao ni biashara. Hizi biashara zinahitaji mtu awe anazalisha more traffic ili waendelee kukua, wao ndo wakulipe. Yaani ni win-win. Kwa hiyo kama Maureen sasa hivi watu wengi wakiwa wanamwangalia, ina maana sisi tupo kwenye TikTok au Instagram kwa sababu ya Maureen. So Maureen anaenda sasa kwenye zile vigezo vya kuanza kulipwa, anaangalia numbers of traffic. Let's say mchezaji kama CR7, yeye akiingia, trust me, hiyo platform ita hit number one kwa sababu ya nguvu alionayo.
Cristiano.
Kwa hiyo yule akiweza kutengeneza more traffic, commission yake inakuwa kubwa. Kwa hiyo mtu yeyote kwa Tanzania ambaye analipwa na mtandao direct hakuna.
Huh.
Yeah.
Okay.
Naona? Lakini mtaani uko naambiwa hivyo.
Kwamba mi TikToker.
Lakini huwa kuna tofauti kwa sababu kuna watu wengine wanakuwa na accounts ambazo unakuta labda mtu amewahi kwenda nje akafungulia account yake akiwa nje kwenye zile nchi ambazo zinalipa. Kwa hivyo anapokuja huku Tanzania akiwa bado anatumia account ile ile, unakuta sometimes inaingiza, lakini inaingiza half ya kile ilichokuwa kikiingiza kule nje.
Na the reason aliongeza half kwa sababu ya advertisers. Mfano YouTubers wa Marekani na Uingereza wanalipwa CPM kubwa kuliko si Tanzania, kwa sababu advertiser kule minimum ana spend $1000 kwenye tangazo lake. Tanzania minimum spend $100. Sasa wanakupa 40%, YouTube wanachukua 40% pale wanakupa wewe.
Ni
Alafu ile 40% ya dola 100 ni dola 40. Kwa unakuta mtu anatengeneza maudhui mengi lakini ana dola 200.
Hela inayoingia ni kidogo sana.
kidogo, lakini tunakutana na sasa hivi kuna wimbi kubwa la comedians wanaokuja, wao wanatengeneza hizi wanaziita comedy skit, wanaziweka sana YouTube.
Yeah.
Na mtu anakuambia eti ninaingiza pesa inanitosha kabisa, sihitaji hata kufanya biashara au kazi.
Hiyo inakuwa labda kama kwanza amehit zile restrictions zote ambazo anatakiwa kuwa nazo, maybe ana watch time ambayo ni kubwa sana, or maybe ana subscribers wengi, lakini pia page yake inakuwa visited mara kwa mara. Lakini pia ukiachana na kuhit zile restrictions za YouTube, pia anakuwa na investors wanakuja kuinvest. Maybe watu wameona skits zake wamependa, wanataka kufanya naye biashara, kwa hivyo wakimtumia kwa ajili ya biashara ndo unakuta anaingiza pesa nyingine nje, lakini sio kwamba eti anachukua 100% ya kipato chake ni kutoka kwa ni
Hapana.
So,
pesa anazotengeneza kutoka YouTube, no.
Mamlaka zaidi ni kwa hizo wanaziita endorsement, sio?
Yeah.
hii ni approximate earning yangu. Hii yangu nalipwa kwenye Instagram. Lakini hii ni subscription. Sasa angalia ni lini mpaka lini yule imeingia. Ndio utakuja kuelewa hii ni kama passive income. Hauwezi ukategemea 100%.
Yeah.
Dola 2000 miezi yote hiyo.
Wow. So, it's almost mwaka.
Dola 2600 miezi yote hiyo. Mwaka umefika dola 2000 na sasa hii haiwezi mimi niendeshe gari niishi nilipe apartment, sitaweza.
Kwa hiyo nafikiri ni muhimu sana vijana wakajua, maanake wanapotoshwa sana na hivi vitu.
Sana, sana.
Mara nyingi sana mtu anasema yeye anaishi kwa mitandao tu, na kwamba kuna dhana hiyo kwamba kuna hela tu zinatolewa.
Yeah.
Sasa kuweza kupata pesa, Momo, labda tutusaidie hapo, maudhui unavyokwenda kutengeneza ili uweze kuvutia watu waje kuwekeza kwako, vitu gani ambavyo unatizama?
Yeah. Kwanza inabidi ujue wewe ni mtu wa aina gani.
Kwangu mimi kwa mfano ni kabla sijaanza kufanya hii TikToks nijitathmini, what am I doing best? Ni kitu gani naweza nikafanya kwa uzuri kabisa ambacho najua kabisa if I put it out there watu wanaweza wakapenda na watu wakaanza kuleta traffic kwenye account yangu. Kwa sababu usipojua wewe unaweza kufanya nini ama wewe ni mtu aina gani, unashindwa kuwa na ile consistency. Kwa kwanza lazima ujue ni mtu aina gani na unataka kufanya nini kwa madhumuni gani, unataka kupeleka nini mtandaoni, kwa sababu sio kila kitu cha kupeleka mtandaoni. Sasa hivi tunaona mtandao umeharibika sana, kuna maudhui yanawekwa huko ambao sio sahihi kuwepo huko, lakini inabidi ujue ni nini unataka kupeleka mtandaoni na ni watu gani zaidi unawa target.
Sana.
Una target vijana, una target wazee ama una target wafanyabiashara. Obviously ukishajua hivyo ndio utajua utengeneze content gani na utaiposti wapi, kwa sababu pia sasa hivi there is a difference kwenye hii mitandao ya kijamii. Kuna content utapeleka TikTok itaenda, lakini ukiweka Instagram haitaenda. Kuna content utapeleka YouTube itaenda, lakini ukiweka TikTok haiendi. Kwa hiyo inabidi ujue kwanza unachagua mtandao gani ambao wewe unahisi unataka ukufaidishe zaidi na unachagua content gani za aina gani za kuweka huko. Yeah.
Na ndio maana kuna mtu TikTok ana verification, ana million views, lakini ukija Instagram ana watu 2,000.
Yeah. Yeah.
Ni algorithm
Make sense.
Kabisa.
tofauti.
Oh.
Na zinachanganya sana. Kuna kama anavyosema Momo, mimi mwenyewe binafsi kuna post unaiweka Instagram, haiangaliwi kabisa, ikitua TikTok ina mpaka unashangaa kitu
Yeah. Yeah.
Yeah.
gani kimetokea.
Yeah.
Na vile vile hivyo. Na unajua kabisa haya majukwaa yote yana watu tofauti. Kwa mfano X sasa hivi na hiyo ambayo ni Twitter zamani pia wafuatiliaji wake ni watu tofauti kabisa.
Yeah. Yeah.
Unaweza ukaleta vitu vyako vya TikTok na Instagram tena ukafukuzwa kabisa.
Vitafanya vitu kabisa. Very true.
Sasa naomba clarification. Nimegundua watu wengi sasa hivi wanatazama kuweka maudhui wapate waangaliaji, viewers. Wale watu kama hamna ya mtu anapokea hela directly kutoka kwenye mtandao, wale watu wana faida gani sasa? Kwa sababu sasa hivi tuna wimbi la vijana wanaofanya maudhui kama alivyosema Momo, sio mtu anaingia live amelala kitandani na unaangalia ana numbers, ana sijui watu 10,000 na ngapi. Sasa nataka kujua ni anapata faida gani kama hakuna hela sasa.
Jibu afu nitamalizia. Twende, twende mama.
Mimi faida nayojua ni hela jamani.
Kumekuwa kuna notion kwanza ukiwa unaanza TikTok, kama ni mtu ambaye sana sana TikTok nitaelezea zaidi. Ukiwa unaanza kuweka maudhui kwenye mitandao ya kijamii unapata notions kubwa sana kama wewe ni mtu ambaye una aim kupata followers wengi na kuanza kupata pesa kupitia huo mtandao wako. Kwa hiyo utasikia watu wanakuambia unajua viewers wanaingiza pesa kwa sababu mataifa ya nje, kuna mataifa machache tu ndio ambapo unalipwa kwa viewers, na lazima video yako, kwa mfano kama TikTok, inabidi video yako iwe na dakika 1 na izidishe viewers zaidi ya 1000, yani wanaanza kuhesabu kuanzia viewers 1000. Kwa hiyo mtu anasema oh okay, kwa hiyo viewers zinalipa, anafanya chochote kile ili awapate wale viewers, akiamini kwamba akipata viewers wengi atapokea pesa, of which ni uongo. Kuna mataifa ambayo ndio yanapokea pesa kwa viewers, lakini Tanzania sio moja kati ya hayo mataifa. Alafu kingine, mtu mwingine atataka kupata viewers kwa sababu viewers ndio wanao attract wafanyabiashara. Mtu akiingia kwenye account yako akakuta hakuna engagement, akakuta account yako una viewers 200, 300, hawezi kutaka kuweka biashara yake pale. Lakini akiingia kwenye account yako akakuta kuna engagement kubwa, atataka kuweka biashara yako kwa sababu anajua itaangaliwa na watu wengi. So kwenye hivyo ndo mtu unakuta anajichanganya, anaweka maudhui ambayo sio sawa ili mradi tu apate viewers. Anasahau kwamba unaweza ukaweka maudhui ambayo hayako sawa ukapata viewers unawataka, lakini haitakufaidisha chochote kwa sababu Tanzania hailipi kwa viewers na wala hakuna mfanyabiashara anayetaka kufanya kazi na mtu ambaye hana maudhui sahihi kwa jamii.
Kwa hiyo ni Marekani, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, Hispania, Italy na Canada pekee ndio wanalipwa.
Yes. Yes.
Mataifa ya magharibi haya.
Yeah.
Naona bana.
Hamna hata Nigeria.
Unaweza ukaona hata China yenyewe tu haipo.
Hata Nigeria.
Kuna kitu kimoja ameuliza kizuri sana.
Hamna.
Mtu anaweza kawa anatusikiliza akasema, mbona mnasema mtandao inalipa afu mnatukatisha? Hapana, inalipa. Ila tunafanya online/offline. Mimi ni trainer full time, ila natumia mtandao ku track wale wanaotaka kuniita training. Nimetoka Morogoro, nimefanya kazi ya training, nimekuja Dar es Salaam. Kampuni yangu mimi nafanya full time digital marketing na social media management. Lakini how do we get that? Tukiposti maudhui, lengo letu anaye struggle na tatizo fulani atuone, tukakutane offline, tu negotiate, tufanye kazi. That's the idea. Kwa hiyo ndo maana mimi hata content nitakwambia hivi, mtandaoni anything you post is for marketing purpose. Je, ukijipost wewe? Tutachukua picha yako, tutaweka kwenye bidhaa, tutauza. Kwa sababu it's all about visibility.
Marketing.
Marketing 90% ni visibility. Kwa kama una posti for watu wanione mimi ni mwanasheria, utapata kazi. Lakini sio online, kwa sababu Tanzania, East Africa hatuko 100% digital. Digital marketing ni cashless.
Hatuonani, sio lazima Kikeke uko wapi, hapana. I just have to buy, sija kuona, sijaona cash. Ndio kama tunaweza tukaona bidhaa online, tukakutana tukapeana cash, that's not digital.
Sasa hivi TikTok kuna wimbi la vijana aina mbili. Kuna hao wamejua hicho unachokisema, kwa kule wanakwenda wanaonyesha bidhaa zao. Kuna vipodozi, kuna review za vipodozi TikTok, au ukipaka hii unaota hiki, hii unakuwa hivi.
Yeah.
Kuna hilo kundi mimi binafsi naona wamejipata, kwa sababu wale wanaweka namba ya simu kwamba uwapigie. Kwa hiyo somo lako limeingia. Kuna hawa ambao mimi sijawaelewa sasa. Sijawaelewa sasa wana advertise nini na wanapata nini? Tunafanya nini kuwasaidia walau waelewe, kwa sababu hii ni investment. Simu yako, muda wako, bando. Sasa na viewers 11,000 kwenye kila posti, alafu tunawapaje ile elimu sahihi ili waweze ku utilize hiki wanakokipata na tukatengeneza taifa la vijana wanaochakarika na kupata mapato mwisho wa siku.
Nikianza mimi nianze kukandia kwanza. Kwanza mimi naomba sana mamlaka zifanye kitu. Unajua sisi tuna idea kwamba mtu akiwa maarufu ana potential. Ukuta mimi nina CPA na masters labda ya marketing, lakini atapewa mtu ambaye kavuma tu ana followers milioni 1. Hawezi kuleta result ambayo mimi naweza nikaileta. Watu wanatumia hiyo technique, niwe maarufu tutajua mbele kwa mbele. Kwa hiyo anafanya chochote. Mimi nikikutajia baadhi ya watu walivuma kwenye scandals, nao jamii imesahau kwamba they were from scandals. Sasa hiyo ndo maana jamii nyingi anasema napita kama fulani bwana, napita kama fulani. Anajitengenezea umaarufu, akishakuwa maarufu no one remembers huyo leo kufanya kitu fulani online. Then utamkuta kesho ana sign deal bana, kuna kampuni kubwa, kuna taasisi kubwa na sign. Sisi sasa tunaofanya kama Maureen anafanya, ataanza kufanya na mimi nitafika huko lini? Kwa hiyo na huyu naye anabadilisha sasa, sitaki tena formalities. Let's go crazy.
Lakini swali langu ni kuwa kama umefika hapo kwa njia kama hizi na wawekezaji wanakuja kuwekeza kwako, wanategemea kwamba utafikia soko ambalo unalilenga, kwa sababu umekuzwa na watu ambao wanaangalia vitu ambavyo unajua.
Yeah. Yeah. Wawekezaji wakija, wale wawekezaji wanasimamiwa na watu wengine wanaofanana wale. Hawawaambii kwamba kuna kutengeneza funds na kutengeneza conversion.
Aha.
Ukiweka tangazo mitandaoni, either you get two things: watu wakushabikia na tukatikatia vinu mtandaoni, au watu wafanye maamuzi kununua. Na always buyers, high end customers huwa hawana muda kuangalia. Kuna kitu umeagiza keki lakini huna time kuangalia account. I just believe this guy namwagiza. Ila kuna mtu ambaye ana muda wa kuangalia. The difference between customer na viewer.
Anasoma comment.
Viewer ana time ya kuangalia, hana hela.
Yeah.
Customer hana muda wa kuangalia, ana hela. Sasa unapompa yule ambaye anamfanya yale mambo ya vituko, in terms of views and engagement itakuwa kubwa, no conversion.
Namba kubwa, namba iko juu.
Na hiyo wafanyabiashara kibao wana stuck kwa sababu upati conversion.
Haina maana.
Lakini na hawa watengeneza maudhui ndio wanasema kwamba angalia tangazo lako limeenda, limetizamwa mara 500,000.
Na viewers wengi, engagement.
Sasa wa kuanalyze hiyo, wao walivyomvet wakampa hiyo kazi ya kuanalyze, ndio kosa lao, kwa sababu nitakuwa mlete mtu anaweza kuanalyze akasema hizi numbers in terms of action amefollow sio wangapi, lakini ukiangalia in terms of views, kuna mtu ana views 100,000, mtu ana views nyingi sana, lakini in terms of decision makers amna hata huyo.
Views. Yeah. Yeah.
Wale kuamua kwamba wameona lile wakatumie pesa.
Yeah.
Oh
Yes.
Exactly.
yeah, ndio unakuta mtu ana followers labda not 2,000, lakini alifanya video moja unakuta imeshoot, ana watazamaji wengi, alafu sasa unajiuliza, hawa watazamaji mbona hawajamfuata?
Yeah.
Akufuata ni kitu kingine,
Yeah.
Ehe.
Kumfuata ni kitu kingine.
Yes.
follow ni kitu kingine kabisa.
Yeah.
Kitu ambacho kinazungumzwa hapa ni kwamba kile unachokifanya kinaleta matokeo.
Inaleta impact gani?
Yes. Ndo maana Kikeke niongeze elimu kwa wafanyabiashara wasikie. Instead, no offense, for education purpose. Maureen, sitaji majina.
Usitaje majina tu
Maureen ni content creator na content creators wote ambao wame niche down.
Hata Maureen.
Let's say Maureen anatengeneza content labda za sura tu. Sasa put label all fanya nini? Yule analipwaga hela nyingi kuliko influencer ambaye anaposti random content.
Yeah.
kwa sababu iko focused.
Yeah.
Akiwa na followers 100, influencer account followers milioni 1. Hawa ni decision makers, hawa waelewi. Kwa sababu nikimfollow Maureen naangalia tu sura sura sura
Yeah.
Sasa kwa Tanzania hiyo inakuwa applied kweli kwamba huyu anapewa hiyo
sura.
Ndio tuko na makocha kama hao watueleze vitu
thamani?
Yes.
hivi, unajua.
Yeah.
Lakini mimi kwa content creators wengine nao wafahamu kwa Tanzania siwezi kusema kwamba hakuna creators, wapo, lakini naweza kusema labda fursa ndo chache.
Unakuta wapo, yupo anatengeneza content nzuri, clear, lakini wengi wameshazoea zile content za kujitoa akili. Kwa hiyo unakuta viewers wakimwangalia wewe unaona kama serious sana. Wengine hata wanaweza kusema au sio Mtanzania, unaelewa? Kwa sababu content, kwa mfano, content inayotaka mtu kuwa sura tu mostly ni facial treatment ama masuala ya makeup.
Vipodozi.
Wengi hawafuatilii hayo mambo, na wanaofuatilia ndo hawa wanavyosema decision makers. Kwa ukiangalia account ya mtu unakuta ina engagement ndogo, lakini huko ndo kuna decision makers. Na watu wengi wanaokuja kufanya maamuzi kwamba tunataka tufanye kazi na fulani, hawamtaki huyu mwenye viewers ndogo, wanamtaka yule mwenye engagement kubwa.
Numbers kubwa.
Jamani, samahani. Kuna hii kitu unakuta msanii alitoa wimbo TikTok wanaweka zile challenges. Mnaposhiriki zile challenges kuna faida mnapata kama imetolewa na TikTok?
Yes, ipo. No, sio kama msanii mwenyewe amekufuata akakuomba nifanyie challenge yangu.
Au ya msanii? No. Kuna ile random ni kwamba unapata alert kwamba kuna new challenge. Kwa mfano labda hii wimbo wa Marhaba kwamba ni new challenge, maana yake jaribuni.
Aha.
Kuna faida mnapata mnavyokuwa convinced kuna kitu kipya mshiriki.
Yes, faida ipo kwa sababu kama ni challenge kubwa ambayo inafanyika worldwide, sio kwa Tanzania tu. Video yako ina maana ikipata engagement kubwa ikatembea, haitembei Tanzania tu, inatembea mpaka nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hivyo unapata followers mpaka wa nje ya Tanzania, na unaweza ukapata deals hata kwa huyo mwenye marhaba yake mwenyewe, unaelewa? So hiyo ndio faida kubwa, lakini kimalipo mpaka yeye sasa aamue kukupa kwamba oh, asante umetengeneza challenge yangu imeenda, hii hapa kidogo. Lakini sio kwamba anakulipa kwanza kama ni wa nje, lakini kwa hapa Tanzania msanii anakulipa kwanza ndio unamtengenezea challenge yake.
Okay.
Kwa zile challenge zote ulitengeneza ni za bure tu.
Mimi si mpaka niweko na hiyo account.
Shamsi, nashukuru sana. Momo, nashukuru sana jamani.
Bila shaka, bila shaka, bila shaka.
Tuendelee kutoa elimu kwa sababu kila siku tunaambia vijana ajira ziko kwenye mitandao, lakini wanatakiwa wafahamu tunamaanisha nini
Yeah. Yeah. Yes.
Yeah.
tunaposema hivyo.
Kabisa.
Na mikwanja inatokaje?
Shukrani sana jamani.
Crown Media. Crown Media.
Tunafika mwisho.
Hapa ni nyumbani.